Kilimo ilikuwa na mtaji wa bilioni 60, serikali imeongeza karibu bilioni 208, lakini mfuko ule wa Ufaransa wa maendeleo umeongeza karibu bilioni 210. Kwa hiyo kuna fedha nyingi ndani kinasonga mbele. Sasa Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pamoja na mafanikio haya, naomba nimshauri Mheshimiwa Waziri mambo yafuatayo. Kwenye korosho, ili korosho tuweze kuzalisha zaidi, si swala la pembejeo na viuatilifu peke yake, kwa sababu ili korosho uweze kuvuna unahitaji kupalilia korosho. Katika hali ya kawaida, mkulima wa kawaida hana uwezo wa ili uweze kupata tija, kupata mavuno mazuri, lazima upulizie korosho. Unahitaji mabomba ya kupulizia, unahitaji mafuta ya petroli, unahitaji vibarua kukusaidia kupulizia, kwa sababu korosho unaamka saa 10 alfajiri, kati ya saa 8 na saa 10 kwenda kupulizia korosho. Kwa hiyo lazima uajiri watu kukusaidia kufanya kazi hiyo. Lakini ili upate mavuno mazuri, lazima uwe na vibarua wa kuokota korosho zako. Debe moja la korosho, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaokota kwa shilingi 1500. Lakini pia korosho unahitaji watu wa kukusaidia kuhamisha kutoka shambani na kupeleka nyumbani. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinahitaji fedha. Sasa Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa kwamba kuna benki ambayo ya kumsaidia mkulima. Naomba nitoe ushauri, wakulima hawa wapewe mikopo haraka iwezekanavyo. Bila kuwapa mikopo hii, pembejeo na viuatilifu itakuwa kazi bure, kwa sababu mikorosho itakuwa polini, watashindwa kupalilia, watashindwa kupulizia, watashindwa kuokota. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri uhakikishe benki zetu CRDB, NMB inatoa mikopo kwa wakulima ili waweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, mwaka jana kwa utaratibu huu huu wananchi walizalisha, na wewe ni shahidi, zaidi ya tani 26,000 zilizoongezeka, lakini bei ya korosho ilikuwa ndogo kuliko miaka yote. Ningemuomba Mheshimiwa Waziri atakapo kuteremka. Na je, wananchi wanaambiwaje kuhakikisha kwamba msimu ujao bei itakuwa nzuri? Mambo haya tusipoyafanya tunaweza kuwavunja nguvu wakulima wetu. Kwa hiyo namwomba sana Mheshimiwa Waziri atakapofika aliangalie jambo hili. Lakini tatu, hili ni jambo ndani ya wilaya yangu. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, aliliingilia kati, lakini bado halina ufanisi. Msimu umefungwa, wakulima wa jimbo langu bado wanaidai serikali, bado wanaidai vyama vya Waziri umetoa agizo kwamba walipwe ndani ya wiki moja, na mimi nashukuru, tutafuatilia kwa pamoja kuhakikisha kwamba wakulima wale wanalipwa. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi ya viongozi. Viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Naibu Spika, wanapokuja majimboni kwetu wanatoa ahadi. Ningeomba sana ahadi hizi ziwe documented, lakini zitekelezwe ndani ya kijiji cha Mikumi 2018 aliahidi kujenga barabara za lami kilomita 5 ndani ya jimbo langu, mpaka leo haijatekelezwa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan wakati anainadi ilani ya Chama cha Mapinduzi aliahidi kutengeneza barabara ya lami kutoka jimboni kwangu kupitia Selous hadi Morogoro, mpaka leo haijatekelezwa na sijui itatekelezwa lini. Kwa hiyo ningemwomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja aeleze hizi ahadi za viongozi zitatekelezwa lini. Tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, maji. Maji ni uhai, na ndani ya jimbo Ndiyo asubuhi alisema hivi karibuni, si tupate time kwa matumaini. Mwaka jana, Mheshimiwa Naibu Spika, tumenunua ndoo shilingi 2500. Mwananchi wa kijijini anapata wapi uwezo wa kuzalisha shilingi 2500 kununua maji? Kwa hiyo mimi naishauri sana serikali, mradi huu ni mzuri na wa maana sana, utuambiwe lini mradi huu utaanza ili wananchi wangu waweze kuwa na imani na serikali yao. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, la mwisho, mawasiliano. Kuna mambo ya ajabu elezwa swala.
Muda wako umekwisha mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, naomba serikali itekeleze hayo yaliyo.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja hii muhimu ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutupa kibali cha kuweza kusimama katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, lakini kipekee nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aendelee kumpa kibali ili Watanzania aweze kuwatumikia Watanzania vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza na kuishukuru serikali kwa mambo mazuri ambayo nashukuru sana kwa kitendo cha kutujali kwa kutupa 10% ya wanawake, watu wenye ulemavu sana. Hiyo 10% imetufaidisha sana, ikiwemo na sisi wanawake wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza serikali. Tumeona madarasa mazuri kabisa ya kisasa, watoto wetu wanasoma bure. Tunashukuru sana serikali. Lakini haikuishia hapo tu, tumezunguka kwenye miradi kukagua miradi ya maendeleo. Miradi inakwenda vizuri, miradi mikubwa na midogo inaendelea. Kwa kweli kazi ni nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza serikali na kuishukuru kwa swala zima la hotuba ya Rais aliyohutubia siku ya tarehe inakwenda kuwafungua wakulima, kuwapa ahueni, inakwenda kuwafanya walime kilimo cha kisasa, lakini chini ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye kaka yetu tunamwamini sana. Kwa hiyo tunaishiwa hoja za kusema kwa sababu tayari ameonyesha mwelekeo wa kwenda kumsaidia mkulima. Asante sana serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizi sasa niingie kwenye changamoto za mkoa wangu wa Rukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwenye changamoto ambayo inawasibu sana Wanarukwa kiasi kwamba wamenituma nije niseme mbele ya Waziri Mkuu. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru sana serikali imeweza kutujengea stendi mpya ya kisasa ambayo iko mbali kidogo na mji wa Sumbawanga mjini. Lakini pamoja na mafanikio hayo ya kutujengea stendi mpya, stendi hiyo imekuwa na machungu ndani yake kwa sababu wananchi wa mkoa wa Rukwa wanapata mateso makubwa sana pale ambapo Serikali imepiga marufuku wananchi wale kupanda magari wakiwa mjini Sumbawanga. Magari yanapigwa marufuku kushusha au kupandisha pale mjini Sumbawanga. Kwa hiyo adha hii imewafanya wananchi wa mkoa wa Rukwa hasa Sumbawanga mjini wanapata mateso makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba serikali pamoja na kwamba imejenga stendi mpya nzuri ya kisasa, hiyo stendi iko mbali na mji wa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo tunaomba zitumike stendi zote mbili, wananchi wapandie stendi ya zamani ambayo iko mjini, lakini pia wapandie na ile stendi mpya. Zitumike stendi zote mbili kuliko sasa hivi wananchi wanapata adha kubwa sana, wanatumia usafiri kutoka pale mjini kwenda kufuata stendi ambayo iko mbali. Kwa hiyo tunaomba sana, asubuhi utakuta saa 10 wanaamka wananchi kufuata stendi iliko mbali, ni gharama kubwa, lakini pia magari yanayotoka mikoani au mawilayani yanaishia huko, yani nje ya mji. Kwa hiyo inakuwa ni adha kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba leo hii ningechangia kwenye weza kushika shilingi ya waziri, lakini kwa vile nimechangia kwenye wizara, kwenye hotuba ya waziri mkuu, ninamheshimu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu amekuwa akifanya kazi nzuri, kazi kubwa. Kwa hiyo siwezi kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninaomba atakapokuja kuhitimisha hoja yake, hili swala la kutumia stendi zote mbili, ninaomba basi atoe zao. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kwenye changamoto za mkoa wangu wa Rukwa. Tuna changamoto ya maji, lakini nilikuwa naishauri serikali suluhisho kubwa la tatizo la maji katika mkoa wa Rukwa, tunaomba, tuna chanzo ambacho kile kinaweza kuwa ni suluhisho la kudumu. Chanzo cha ni chanzo ambacho hakiwezi kuleta tena shida. Tunaomba kama ikiwezekana, basi serikali iweze kutoa maji Ziwa Tanganyika na kuleta kwenye mkoa wa Rukwa kwa ujumla na mikoa mingine ya pembezoni.
Asante. Ya kwanza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naomba niendelee. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tena Mheshimiwa Naibu Spika, nimewahi kuleta hoja hii hapa, barabara kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga mjini. Barabara ile Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema ina matuta mengi makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, matuta yale yaliweza kusababisha viuno vya wanaume wa mkoa wa Rukwa kuto kufanya kazi ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaleta tena hoja hii. Naomba sana, serikali inapata ugumu gani wa kutoa yale matuta? Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, yale matuta yanatuletea matatizo. Matatizo ni makubwa sana, hata kwenye magari, magari yanaharibika. Ile barabara
Mheshimiwa Naibu Spika.
aliyekuwepo.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa tu mheshimiwa anayezungumza hivi sasa. Hoja ya matuta na viuno ni kweli wanaume wa Mpanda wamethibitisha, wanalalamika sana humu ndani ya hili jengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bupe, taarifa hiyo.
Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika. Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika tena kwa mikono miwili. Ameona tunapopata tabu sana wanaume wa mkoa wa Rukwa, kwa kweli ni shida Mheshimiwa Naibu Spika. Nyumba nyingi zinavunjika Mheshimiwa Naibu Spika. Chanzo ni matuta. Wakati wa Mwambia, lakini haikutosha. Hata katibu wa Chama cha Mapinduzi alivyofanya ziara kuja mkoa wa Rukwa alipata tabu mgongo siku hiyo, hakulala. Mheshimiwa Naibu Spika, akaiambia serikali, nataka matuta hapa na wapa wiki 2 mtoe hayo matuta, lakini mpaka leo hii Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ni kimya. Tunaomba basi serikali iweze kuchukua maanani swala hili, matuta yale yaweze kuondolewa. Lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kuhusiana na barabara inayotoka Kibaoni kwa Waziri Mkuu mstaafu Ilemba Kiliamatundu inakuja kutokea.
Asante. Asante. Sasa namwita Injinia Ulenge, jiandae Vincent Mbogo, jiandae Dr. Alice Kaijage.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Nichukue fursa hii sasa kumpongeza ya shughuli za kila siku za serikali. Hakika anaitendea haki nafasi yake hii. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha anatuletea maendeleo, kuanzisha wizara maalum ya wanawake, jinsia na makundi maalum. Hii inaonekana kabisa azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha anakwenda sambamba na malengo 17 maendeleo endelevu ya dunia ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma katika maendeleo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba serikali ilianzisha na kuunda tume ya sekretarieti ya ajira moja sura namba 200 niaba ya serikali kufanya kazi na kuleta kwa sababu 22 ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayatamani, na nafikiri hii itakuwa legacy kubwa kwa Mheshimiwa Rais, ni kuhakikisha anajenga mabweni nchi nzima, kuwapunguzia watoto wanaotembea mwendo mrefu, na hapo katikati ndio wanapopata vishawishi na kughilibiwa, lakini pia kuwatengezea mazingira wezeshi ya kuweza kusoma kwa bidii. Naiomba sana serikali iweke legacy hii wakati huu wa Mheshimiwa Rais wetu mwanamama kabisa, kuhakikisha wajukuu zake na watoto wa kike wanapata mazingira mazuri wezeshi ya kusoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongezea hapo, naomba niikumbushe sasa serikali ikamalizie bweni katika shule ya sekondari ya Mfundia kwenye kata ya Kerenge kule Korogwe vijijini. Bweni limeshajengwa lakini limekaa muda mrefu halijakamilika. Binafsi yangu nimekwenda kujitolea kupeleka milango katika bweni lile ili watoto wa kike waweze kusoma, lakini mazingira bado hayajakaa vizuri. Namwomba sana Mheshimiwa Waziri husika ahakikishe bweni lile kwenye shule ile ya Mfundia Korogwe vijijini linakamilika na mabinti wetu waweze kusoma. Yaani mtu ukitembea kufika shule ya Mfundia, hakika mazingira is very conducive kwa kupiga buku, lakini mabinti wanakuwa wanahangaika, mazingira sio wezeshi. Niombe sana serikali ikamilishe jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niseme kwamba wakati tukimtazama Mheshimiwa Rais wetu jinsi ambavyo anapambana kwenda sambamba na dunia, kama mwenyewe alivyosema, kama unataka kwenda peke yako basi nenda, ukitaka kwenda mbali nenda pamoja, lakini ukitaka kwenda peke yako ina maana utakwenda haraka. Anaonyesha dhamira yake ya dhati kwenda na ulimwengu, lakini cha ajabu sera zetu za nchi hii baadhi zao bado ziko nyuma.
Wakati tunafikiria au dunia inazungumza maendeleo endelevu 17, kuna sera bado ziko kwenye maendeleo ya milenia. Inasikitisha kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Niziombe zile wizara ambazo bado zina sera zilizopitwa na wakati zirekebishe sera zao. Yaani kuna wizara kila ukigugu inakuletea sera ya mwaka 2002. Kila ukigugu inakuletea sera ya mwaka 2002. Wakati tumeshatoka huko, sasa hivi tuko mwaka 2020. Tunaomba sana sera hizi ziboreshwe ili kwenda sambamba na mipango ya maendeleo endelevu kama ambavyo Mheshimiwa Rais anayatendea haki. Mheshimiwa Rais amefanya vizuri kwenye lengo namba 5 la maendeleo endelevu, lengo namba 10 la maendeleo endelevu, na hata alipokaa juzi na kutafuta maridhiano ametekeleza lengo namba 16 la maendeleo endelevu ya dunia. Inakuwaje sasa sera za ndani ya nchi mpaka leo nyingine ziko rasimu? Unakuwa na rasimu ya sera miaka 5, miaka 7, kwa nini zisikamilike ili kwenda sambamba na maono ya kidunia na maono ya Mheshimiwa Rais wetu? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niishie hapa, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Vincent Mbogo, jiandae Dr. Alice, jiandae Michael
Asante sana
Wakombo.
Naibu Spika, ili na mimi niweze kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu kwenye bajeti yake ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni nzuri sana, imegusa maeneo mengi ya nchi hii. Kwanza kabisa napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameupiga mwingi sana. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo ndani ya nchi yetu, ndani ya nchi, ndani ya nje na ndani ya nchi. Ukiangalia katika jimbo langu la Nkasi Kusini, jimbo langu la Nkasi Kusini lilikuwa na kata 11, kituo cha afya kilikuwa kimoja tu. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan nimejengewa vituo vya afya 4. Mama Samia safi. Mheshimiwa Naibu Spika, madarasa yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa, maji. Nije kwenye changamoto ya maji. Mheshimiwa Spika, kuna miradi mingi chefuchefu ndani ya wilaya ya Nkasi pamoja na mkoa wa Rukwa mzima. Naomba ile miradi chefuchefu ipewe Jeshi la Ulinzi. Jeshi la Kujenga Taifa tumeona linafanya kazi vizuri sana kwenye miradi mbalimbali. Ile miradi chefuchefu basi wakabidhiwe jeshi ili iweze kwenda kwa haraka na kumalizika kwa muda mfupi. Upo mradi wa maji Lale, upo mradi wa maji Kizumbi, una miaka 8 sasa hivi bado umetelekezwa. Ninaomba Wizara ya Maji ikae chini, miradi hii ikabidhiwe Jeshi la Wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi makao makuu ni aibu, ina changamoto kubwa sana. Nadhani Tanzania nzima wilaya ya Nkasi haina maji. Nilikuwa naomba, kuna mradi wa Ziwa Tanganyika, lakini tuwe na mradi wa dharura, kwa sababu mradi wa Ziwa Tanganyika utachukua muda. Tuwe na mradi wa dharura wa kuokoa maisha ya watu wa wilaya ya Nkasi. Ipo mito Fwizi na mto Zimba. Mito hii ni vyanzo sahihi havika na masika. Nilikuwa naomba Wizara ya Maji ije itengeneze mradi wa maji kwenye hii mito miwili Zimba na Fwizi, maji ya msereko yaweze kwenda wilaya ya Nkasi kama mradi dharura ambao utaweza kunusuru maisha ya watu wa Nkasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nije Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Naibu Spika, Ziwa Tanganyika toka tunasoma tunaambiwa ziwa lenye kina kirefu, majibu ni Ziwa Tanganyika. Ziwa hili hakuna meli hata moja, hakuna usafiri wowote ndani ya Ziwa Tanganyika. Kwa uchumi wa mikoa Kigoma, Rukwa, bajeti ipo ya kutengeneza meli Liemba. Haya ndio maeneo ya kiuchumi. Tunamwona Mheshimiwa Rais anahangaika kufungua milango ya kiuchumi. Kongo imeingia Afrika Mashariki, amejenga ubalozi, lakini miundombinu inayoelekea kwenye lango la uchumi bado ni shida. Niombe TARURA iongezewe. Namshukuru Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 1 ya milioni 500 kwa ajili ya miundombinu katika majimbo yetu. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Ila TARURA iongezee, kuna barabara ya Ninde, Kizumbi, Wampembe, kuna vilima, hizi barabara hazipitiki. Ndani ya jimbo langu kata 4 magari hayaendi, ikifika masika ndo kabisa. Kwa meli, usafiri wa ndani ya ziwa Tanganyika meli hakuna, na hizi kata ziko ndani ya mwambao wa ziwa Tanganyika. Meli, usafiri ndani ya meli hakuna, barabara hakuna. Kwa wale watu unaweza ukapata picha wanaishi maisha ya namna gani, hata mzunguko wa pesa hakuna. Kwa wana maisha magumu sana. Kwa naomba Wizara ya Miundombinu, swala la meli ziwa Tanganyika ni janga, ifanye kama dharura. Imeingiza kwenye bajeti, lakini ndani bajeti inaweza kutumia hata miaka miwili mitatu, wananchi wanateseka. Hakuna mawasiliano na nchi za jirani za Kongo, Zambia na Burundi, ambao ndio chanzo cha uchumi. Mheshimiwa Spika, upande wa ajira, nashukuru sana ndugu yangu mama yangu Jenista Mhagama amesema rais atatangaza ajira. Nipende kumshukuru sana. Ajira hizi wafanye utafiti zielekee vijijini, kwa sababu kuna shule zina wanafunzi wawili, vituo vya afya zina muuguzi mmoja, mfano Zinga kuna muuguzi mmoja, Mwinza kuna muuguzi mmoja, Kizumbi kuna wauguzi wawili. Kwa wanapotoa ajira hizi waelekeze maeneo ambao kuna upungufu wa wauguzi au watumishi wa afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakuja kwenye mahakama. Hotuba ya Waziri Mkuu hapa ilionyesha mahakama nyingi nchi nzima inajengwa, lakini nchi hii tuwe na vipaumbele. Kuna maeneo ambayo ni nyeti, kila mbunge humu akikaa akaorodhesha maeneo nyeti, kwa sababu mahitaji ni mengi, vipaumbele vipo vingi, lakini tufike sehemu fulani tuwe na maeneo ambayo yanaweza kuchangia pato ndani ya nchi yetu. Mfano, ndani ya jimbo langu ipo kata ambao hakimu anatumia godown, store ya mazao. Hakimu anatumia store ya mazao, godown ndio anahukumia kesi mle ndani. Mheshimiwa Waziri wa Katiba, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Pinda alifika, tumemkuta hakimu yuko ndani ya godown. Kwa hiyo tungeanza kuwatoa kwanza mahakimu ambao wanatumia magodown, ndio tuanze ukarabati hizo nyingine na tujenge hizo nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa mawasiliano, nina kata 5 kwangu jimboni hakuna mawasiliano kabisa. Simu hamna na ziko mwambao, kwa hata uhalifu hata usalama wa nchi hii unakuwa hatarishi. Mfano kata ya Kala, kata ya Wampembe, kata ya Ninde, kata ya Kizumbi, hizi kata ndo uvuvi unafanyika mkubwa sana. Hakuna mialo, miundombinu mizuri, hakuna masoko, hakuna vituo vya polisi. Kwa mtu akivua leo hii akiuza, jioni anavamiwa, anachukuliwa nyavu, ananyang'anywa fedha. Nilikuwa naomba Wizara ya Mambo ya Ndani baada ya bajeti hii anapohitimisha aje aseme Kala kituo cha polisi kinaanza kujengwa lini, kwa sababu mimi kama mbunge wao tumeshachanga fedha, simenti tumejenga, imefikia kwenye linta. Ni wao Wizara ya Ndani kuja kumalizia pale. Ndani ya mwaka mmoja wamevamiwa mara 4, wananyang'anywa zana zao za uvuvi, wananyang'anywa fedha, wanapigwa, baadaye wanahamia ng'ambo, wakisha wadhulumu, wakishawaibia, wakishawavamia, kwa sababu hakuna kituo cha polisi. Kwa watu biashara zao hawafanyi kwa sababu hakuna amani, hakuna mialo, miundombinu. Katika bajeti hii sijaona ujenzi wa masoko ukanda wa Ziwa Tanganyika, ambao ndo mazao ya samaki yanatakiwa kuwe na kituo cha kitaifa cha masoko, ili mtu anapenda kufanya biashara yake ya mahindi kupeleka Kongo kuwe na kituo. Njooni mjenge soko Wampembe. Mheshimiwa Jaffa amefika Wampembe, anakufahamu. Njooni mjenge Wampembe soko la biashara ya mazao ya samaki. Tunakuja upande wa Mheshimiwa Spika, jimbo langu lina changamoto kubwa sana upande wa vituo vya afya. Nimesema toka nimeingia kituo cha afya kilikuwa kimoja, nacho kilijengwa kwa kuchukua fedha za zahanati. Ina maana mpaka tunavyoongea hivi ni ndani ya Mama Samia ndo vituo vya afya vinajengwa vinne, hakuna vituo vingine. Kwa ni shida sana jiografia ya kituo changu ya jimbo langu la Nkasi Kusini, kidogo lilikuwa limesahaulika upande wa miundombinu. Naomba TARURA waongezewe fedha ili tuweze kumaliza changamoto ya barabara ndani ya Ziwa Tanganyika, mwambao mwa Ziwa Tanganyika pamoja na jimbo la Nkasi Kusini. Asante Mheshimiwa, naunga mkono.
Asante. Namwita sasa Dr. Alice Kaijage, jiandae Michael.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia katika hotuba hii ya Waziri Mkuu. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa kibali pia cha kusimama. Nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote kwa jinsi ambavyo wanaendelea kufanya kazi kwa umakini mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa mengi na mengi yao yanazuilika, machache ni ya kurithi, lakini ndio maana tumeendelea kuishauri serikali katika sheria zisizopungua 62 ambazo zilipitishwa na bunge hili, nyingi sana kwa njia moja au nyingine zinahusika katika masuala mazima ya kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hivyo tunaomba serikali yapitie na kuziboresha sheria hizi ili ziendane na mapambano dhidi ya kuzuia magonjwa ya kuambukiza ambao hakika mengi yanazuilika. Sheria hizi ni kama mojawapo sheria ya tumbaku, sheria ya bima ya vyombo vya moto vya barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ajali za barabarani zinazotokana na vyombo vya moto ni mojawapo ya magonjwa yasiyoambukiza. Tatizo hili limekuwa tatizo kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimeona nizungumzie hili kwa sababu linakuja kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na shauri sasa serikali ije na mpango wa uhakika sana wa kuhakikisha inapunguza madhara yanayotokana na vyombo vya ajali barabarani. Na kama inawezekana serikali iunde mfuko wa ajali za barabarani, tunaita Road Accident Fund. Huu mfuko, Mheshimiwa Naibu Spika, utasaidia kwanza kupunguza gharama, kuwagharamia wale watu wanaopata madhara ya hizi ajali za barabarani ambao ni mmojawapo wa ugonjwa usioambukiza. Lakini pia mfuko huu utasaidia vyombo vyetu vya afya, vituo vyetu vya afya viwahudumie hawa waathirika au waliopata madhara ya ajali kwa haraka, kwa upesi, bila kujali kabisa rasilimali fedha. Yaani hii mfuko utasaidia akipata ajali tu pap, akaenda kituo cha afya anahudumiwa bila kungoja kwanza malipo ya rasilimali fedha. Kwa hiyo mfuko huu utasaidia sana Mheshimiwa Naibu Spika kuokoa maisha ya ndugu zetu. Lakini pia ninashauri uboreshwe kwamba wahanga wanaotokana na ajali hizi wawe wanalipwa kutokana na bima ya chombo kile kilisababisha ajali. Kwa sababu sasa hivi ni mpaka dereva ashtakiwe, ahukumiwe, aonekane ana hatia, ndio yule mwango wa ajali alipofidia au wale wafiwa walipofidia. Mimi nashauri iboreshwe hii bima. Kuna sheria ya bima ya vyombo vya moto iboreshwe kwamba wahanga walipwe sio kwa kuzingatia mashtaka au ya dereva kuhukumiwa, hapana. Chombo, as long as chombo kimethibitika ndio kisababisha ile ajali au kile kifo, basi sheria iboreshwe kwamba wao wanalipwa kutokana na ile bima ya kile chombo. Naomba hii sheria iboreshwe kwa sababu ni sheria mojawapo ambayo inahusika na magonjwa yasiyoambukizwa ambayo ni ajali imezidi sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini swala lingine ni swala la masuala ya magonjwa yanayohusika masuala ya ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala lisilopingika kwamba 90% ya mapambano au madawa, afua zote za kupambana na ukimwi tunategemea wafadhili. Na ni swala lisilopingika kwamba viwanda katika nchi au uanzishaji wa viwanda katika nchi ni mojawapo ya mustakabali wa kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Kulikuwa kuna kiwanda Arusha, kiwanda cha kutengeneza dawa za kuzuia makali ya virusi vya ukimwi mwilini. Kiwanda hichi Mheshimiwa Naibu Spika kilikuwa kimepewa ufadhili mkubwa wa European Union, wakatengeneza mitambo ya kisasa kweli kweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kiwanda hichi kimekufa. Naishauri serikali kupitia MSD wakifufue kile kiwanda. Msajili wa hazina na 40%, wale wawekezaji walikuwa na 60%. Sasa MSD kwa maana serikali inunua 60% ya kiwanda kile. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Dawa, matibabu kwa mwananchi ni swala la usalama. Hatuwezi kutegemea kila siku matibabu ya mwananchi wako yatoke nje ya nchi. Huwezi kujua mtu anawaza nini.
Kuna vita, kuna kila kitu. Hivi leo kuna vita, mtu atakazaa kutengeneza dawa akuletea, aache kupambana vita yake? Kwani tusiwekeze kwenye viwanda vyetu hapa nchini? MSD kwa miaka miwili sasa hivi, ile pharmaceutical Keko walianza kutengeneza dawa moja tu, paracetamol. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wana product 10. Lakini wale wale wametengeneza barakoa. Mwananchi wa kawaida alikuwa hawezi kununua barakoa. Lakini sasa hivi tumetengeneza barakoa pale Dar es Salaam, tuna kiwanda. Lakini pia MSD imetengeneza kiwanda cha gloves kule Mufindi kwenye baridi. Maana ndio mazingira yanatakiwa. Kwa hivyo bado tuna uwezo wa kufanya vitu vyetu Mheshimiwa. Swala la dawa ni usalama, usalama kabisa kwa wananchi ambao unawaongoza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala zima la madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni mapambano ambayo ni nyeti sana. Wenzetu wanatumia vyombo vya kisasa, sophisticated boti, mitambo. Hebu ninashauri tena kwa mara ya tatu, hii mamlaka itengewe fungu la maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, waweze kununua vifaa vya kisasa, waweze kujenga vituo ambavyo wakishahitimu waraibu wanaenda kufundishwa stadi kazi ili wasirudi tena kwenye madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, hii mamlaka sitaongea sana, kila siku naongea, waongezewe fungu la maendeleo, waongezewe fungu la pesa. Kazi yao ni ngumu na ni ya kishawishi sana. Sijasema waongezee mafao binafsi, basi waongezee mazingira ya kufanya kazi, waongezee wafanyakazi. Wana upungufu wa wafanyakazi zaidi ya 189. Kazi yao ni ngumu. Mati kliniki ziko chache, kanda ya ziwa yote ina mati kliniki moja tu Mwanza. Ile dawa wanakunywa kila siku. Unakwenda, haiwezekani ukielewa uje dawa asubuhi urudi. Mara haiwezekani. Kwa hiyo nashauri tena kwa mara ya tatu katika michango yangu, mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya itengee fungu, iongezewe pesa. Kazi yake ni nyeti, Mheshimiwa Naibu Spika. Swala lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni swala zima la Workers Compensation Fund. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeiona imeelezwa vizuri, lakini kwa ninashauri lengo lisiwe tu kutoa fidia au ufanisi uwe kwa sababu umetoa fidia. Hapana. Lengo iwe ni kuwekeza maeneo ambayo yatasaidia kupunguza maajali maeneo ya kazi. Sio mafanikio ni kufidia, hapana. Lakini pia nilikuwa nashauri ikiwezekana mitaala katika medical school zote iwe inahusisha, inajumuisha masuala ya ulemavu utokanao na ajali na magonjwa mahala pa kazi. Mitaala ya medical school ihusishe masuala yote ya tathmini ya ulemavu unaotokana na ajali na magonjwa mahala pa kazi. Swala la mwisho kabisa ni swala la wenzetu OSHA. Nipongeze kwa kazi nzuri wanaendelea nayo kufanya kuhakikisha usalama mzima wa nguvu kazi mahala pa kazi, lakini kwa nashauri serikali ije na sheria kama ikiwezekana ambayo itapelekea kuajiri either part time au full time watu wote wanaohusika na masuala ya OSHA katika mahala pa kazi ili kuhakikisha usalama mzima wa nguvu kazi watu mahala pa kazi. Baada ya hayo machache, naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika. Asante.
Asante. Nishamwita Mheshimiwa Michael Mwakamo, jiandae Zuberi, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi kuchangia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naipongeza serikali kwa namna ambavyo inatekeleza majukumu yake na namna ambavyo inahudumia wananchi katika maeneo mbalimbali kwa kipindi kizima hiki cha mwaka ambao tunaumaliza sasa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana nilisimama kwenye eneo hili, nilitoa shukrani na nilitoa tamko la kuomba eneo kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, na tulipatiwa pale eneo la hekari 4,000 na hadi sasa hekari 2,500 zimeshapata wawekezaji na kazi inaendelea. Kwa hiyo nawapongeza sana serikali kwa kutuletea wawekezaji hawa na kuanza kufanya uwekezaji katika maeneo ambayo yapo kwenye maeneo ya jimbo langu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mazuri yote haya ambayo nayaeleza, ninalo ombi dogo nilitangulize kabla sijatoa mchango wangu kwenye maeneo ambayo nimejipanga nayo, kwamba wananchi wa jimbo la Kibaha vijijini na hususan pia kwenye maeneo ya majimbo ya karibu wanashukuru sana sana serikali, hasa Mheshimiwa Rais, kufanya ziara maeneo mbalimbali katika maeneo ya jirani na mkoa wa Pwani na kutoa na kushiriki nao katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Lakini kuna ombi moja kubwa sana, na nitumie nafasi hii niliwasilishe ombi hili ili serikali isikie.
Wananchi wa jimbo langu wanamwomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afike pale Mlandizi azungumze nao, kwa sababu aliwaahidi atafika wakati ule wa kampeni. Kwa hiyo natumia hadhara hii leo kumwomba akumbuke ahadi ile, afike ana mazungumzo nao ili awasikilize wananchi moja kwa moja, pamoja nami mbunge wao na wazungumzia. Lakini baada ya ombi hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, leo nataka kujielekeza kuzungumzia sekta ya uzalishaji, sana sana kwenye habari hii ya kilimo. Wabunge wengi tumezungumza habari ya kilimo. Tumeiona kwenye bajeti, kwenye hotuba hii ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu amewasilisha. Ametambua kwamba sekta ya kilimo uzalishaji wa karibu 65% wananchi wake wanashughulika, wananchi wa Tanzania wanafanya shughuli ya kilimo. Lakini zipo changamoto ambazo pia zimeelezwa na mafanikio makubwa ambayo yameelezwa kwenye sehemu hii. Mimi nataka nizungumzie maeneo machache makubwa, hasa hasa yale ambayo mimi nimeyaishi kama mtoto wa mkulima katika maeneo ambayo wengi naamini walio humu nao ni watoto wa wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba wakulima wengi katika nchi hii ni wakulima wa ngazi ya chini sana, ni wazee wa mkono. Ndio wazee hawa ambao wao tunapozungumzia masuala ya upatikanaji wa mbegu ni wale ambao wanavuna mazao yao, wanahifadhi kwenye maghala ya asili, na mwaka mwingine unapokuja wanakwenda kupanda tena. Sasa tumezungumza hapa na tunaona mipango ya serikali, wanajaribu kuzungumzia upatikanaji wa pembejeo za kilimo, na naona kazi kubwa anayofanya na waziri wa kilimo juu ya kukisimamia kilimo katika nchi hii. Lakini mimi niombe serikali, tunapotazama ukubwa wa kukikuza kilimo, tusisahau ili kundi kubwa la wakulima ambao wanaishi vijijini, na ndio hawa ambao wanalea familia kwa kutumia nguvu zao kwa kulima na jembe la mkono. Ndio hawa ambao wanalima na wanahakikisha watoto wao katika maeneo ya vijijini wanakwenda kule mashuleni, lakini wanapata changamoto mbalimbali. Na moja ya changamoto, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la kulitumia mabonde yaliyopo, ambayo hizi bodi za mabonde wanawawekea mazingira magumu ya kufanya shughuli zao. Nitatoa mfano mmoja mdogo sana. Kwenye jimbo la Kibaha vijijini, wakulima wengi wanalima kwenye bonde la Mto Ruvu. Mwaka jana tunakumbuka tulipata tatizo kubwa, na si mwaka jana, tulipata tatizo kubwa sana la mto ule kupungua maji. Baada ya kutokea tatizo lile, kukatokea sakasaka kubwa sana ya kukamata vyombo ambavyo kukamata wale wakulima ambao wanalima kwenye lile bonde pembeni. Sasa mimi ningeomba serikali, pamoja na vyombo vyote hivi vinafanya kazi ya kuwahudumia wananchi, lakini ijaribu kuangalia namna ambavyo watawaelekeza ni namna gani wayatumie yale maji ili na wao waweze kufanya maisha yao yaende katika maeneo yale. Kwa sababu unapokwenda kumzuia asifanye shughuli ile, unapokamata mashine zake anazomwagilia, lakini tunasahau kwamba mkulima huyo hana njia nyingine anayoweza kuitumia kwenye kuishi. Kwa hiyo ningekuwa ni vizuri sana kungewekwa utaratibu mzuri wa kuelekezwa namna gani bora wanaweza kuyatumia maeneo yale ili waweze kuendesha kilimo chao. Lakini pia tumeona serikali imewekeza nguvu kubwa sana kwa maafisa ugani, lakini maafisa ugani ambao wamewapatia uwezo huu wa kuweza kuwahudumia wananchi. Wananchi wengi wanaohudumiwa na maafisa ugani ndio wale ninayowazungumza, wakulima wadogo, wakulima ambao serikali ukitazama kwenye mipango mingi inayoendelea hapa inazungumzwa mipango mikubwa sana. Tunazungumza mabenki ambayo yanatakiwa kukopesha wakulima, lakini tujiulize ni kwa kiasi gani mabenki haya yamewafikia hawa wakulima wadogo? Ni kwa kiasi gani wakulima wadogo hawa wanafaidika na hii mipango mikubwa ya serikali? Tukifanya hivi na tukihakikisha serikali inaelekeza nguvu kule, ndio tutakuwa tumesaidia kundi kubwa la wananchi ambalo litakwenda kuwahudumia. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo nataka nilizungumzia hapa ni eneo la mawasiliano. Tumeona kwenye hotuba ni namna gani serikali inaongeza kilomita kubwa za kuhudumia mkongo wa kitaifa, lakini vijijini mawasiliano bado ni tatizo kubwa sana. Ukienda tu kwenye mfano kwenye jimbo langu mimi, kuna kijiji cha Milalazi, kijiji cha Kimalamisale, kijiji cha Magindu, wanapata mawasiliano kwa shida sana. Na hii nimetaja hapa kama sehemu ya mifano, lakini vijiji vingi nchini vina shida ya mawasiliano. Kwa ni vizuri tunapozungumzia swala la mawasiliano tujielekeze kupeleka mawasiliano haya vijijini, kwa sababu tunaona kila wizara, kila idara inayozungumza maendeleo inahusisha maendeleo na masuala mazima ya mawasiliano. Sasa kama vijijini kutakosa mawasiliano mazuri yenye uhakika, watu hawa tutawatoaje kwenye mazingira hayo ya tuone namna bora ya kushughulika na jambo la mawasiliano.
Spika, ni kwamba mkoa wa Pwani una mkakati mkubwa sana wa kimaendeleo. Nilizungumza mwaka jana na nalirudia tena, na nafahamu kwamba serikali ina mipango mikubwa ya juu ya kuendeleza maeneo mbalimbali nchini, lakini katika eneo la mkoa wa Pwani tunalo eneo la Bagamoyo, eneo ambalo lina mkakati mkubwa sana. Tunasikia kwamba kuna mikakati mikubwa ya kuimarisha bandari ile. Ningeomba ifanyike jitihada kubwa sana, yatoke maelekezo ya wazi ni namna gani bandari pia iwe njia mengine na kabisa tunaweza kwenda kuimarisha. Naibu Spika, kwa machache haya naomba niunge mkono hoja na mengine nitachangia kwenye wizara zinazohusika. Asante.
Asante. Sasa mwita Mheshimiwa Zuberi Kuchauka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kunipa nafasi nichangie hotuba hii ya Waziri Mkuu mchana huu wa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze tofauti kidogo na mwaka jana wakati nachangia hotuba hii. Mwaka jana nilisema halmashauri ya wilaya ya Liwale ina miaka 41, haikuwa na jengo hata moja lenye hadhi ya kuitwa wilaya. Rais, namshukuru Mheshimiwa Rais sana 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 sana, Waziri Mkuu. Kwa kweli hotuba yangu aliitendea haki mwaka jana. Jengo la halmashauri tunapokea milioni 500, tunajenga jengo la mkuu wa wilaya tunapokea milioni 450, tumeanza ujenzi wa mahakama ya wilaya. Jambo hili ni jambo la kushukuru sana. Tangu tumepata uhuru hatujawahi kupata miradi mingi kwenye halmashauri ya wilaya ya Liwale kama tulivyopata mwaka huu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nasema asante sana. Lakini vile vile naomba nijielekeze kwenye mchango wangu kwenye kuboresha baadhi ya mambo machache yaliyojiri kwenye hotuba hii nzuri.